Faida kubwa ya vikosi vyetu kwenye zoezi hili kwanza ni kuweza kufanya kazi pamoja na wenzao wa Afrika Mashariki, na hasa kikubwa katika kufanya kama ilivyoelezwa katika maelezo ya zoezi, kuplani pamoja na kuexecute pamoja wakiwa na wenzao, na jinsi gani ya kuenenda kwenye challenges za kiusalama zinazohusu majumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Na sisi kama TPDF tukiwa sehemu ya nchi hizi za Afrika Mashariki tuna jukumu kubwa ya kuona ni jinsi gani tunaweza tuka execute hizi challenges tukiwa pamoja na wenzetu. Kwa hiyo hiyo ndio faida kubwa tunayoipata. Lakini pia kuna faida ya ndani sisi wenyewe kwanza kama TPDF kuwa pamoja na wenzetu wa polisi, civil components, pamoja na waandishi wa habari. Kwa hiyo hii imetujenga sana. Kwanza inaimarisha umoja wetu sisi wenyewe, lakini pia tunafanyaje kazi sasa tukiwa nje na wenzetu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Kwa kweli mazoezi haya yanasaidia sana kwa sababu kila nchi walioshiriki wana ujuzi tofauti tofauti. Kwa kitendo cha kukaa pamoja, kila mmoja anajifunza kutoka katika nchi nyingine. Lakini nimefurahi vile vile kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo washiriki wa zoezi hili walikuwa wana uwezo wa kupanga kwa pamoja kutoka katika eneo mbalimbali, yani polisi, jeshi, polisi, raia. Lakini la mwisho nimeona umuhimu wa vyombo vya habari katika vita vya kisasa, kwamba unaweza ukawa na silaha, ukawa na kila kitu, lakini usipovitumia vyombo vya habari inavyotakiwa. Kwa hiyo kuna umuhimu sana katika vita vya kisasa kutumia vyombo vya habari.
Zoezi hili ni zoezi ambalo limetuletea uzoefu namna ya kushirikiana na wenzetu wa majeshi mengine. Kwa mfano, katika zoezi hili tumeweza kujifunza namna ya kupambana kwa pamoja na uhalifu wa ugaidi, uharamia wa baharini, uhalifu ambao ni uhalifu unaopangwa na unaovuka mipaka. Kwa hiyo kama nchi za Afrika Mashariki, kama tusiposhirikiana, mhalifu anaweza kuvuka mpaka huu kuingia mpaka mwingine.